Na mada hii inakuja kwa sababu uko wasiwasi miongoni mwa wadau wetu kuhusu ubora wa mitaala yetu, kwamba vijana ambao wanafundishwa katika vyuo vya elimu ya juu wanapohitimu wanakuwa hawana maarifa, ujuzi na uwezo unaoendana na mahitaji ya soko katika karne hii ya 21. Sasa kama hivyo ndivyo, vyuo vya elimu ya juu vinawezaje kuunganisha mifumo ya ufundishaji au utekelezaji wa mitaala hii na mahitaji ya karne ya 21 ambayo inataka rasilimali watu iliyobobea katika maarifa, katika ujuzi na uwezo? Nitaanza kwa mtizamo chanya. Mtizamo chanya ni kwamba pamoja na mapungufu ambayo tunaweza tukayajadili leo, ukweli ni kwamba mitaala inayofundishwa katika taasisi zetu za elimu ya juu kwa sehemu kubwa inakidhi mahitaji ya soko. Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Wote tulifuatilia mkutano wa SADC, wakuu wa nchi za SADC walikuwepo hapa siku za karibuni, na kama mlikuwa mnafuatilia takwimu zilizokuwa zinatolewa na katibu mkuu wa SADC, na kama mlifuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais, ilionyesha wazi kwamba uchumi wa Tanzania unakuwa kwa kasi kuliko nchi nyingi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na SADC na katika Afrika. Na uchumi wa Tanzania unaendeshwa na Watanzania kwa sehemu kubwa, na wengi wao wametokana na mitaala hii. Na kama mitaala hii ingekuwa haikidhi viwango, basi na maana uchumi wa nchi hii usingekuwa kwa kasi hiyo. Lakini pamoja na hayo, tunakubali kwamba changamoto zipo, na tuko hapa kuunganisha mawazo ya kushughulikia changamoto ili wahitimu wetu wawe na maarifa mazuri zaidi na stadi nzuri na uwezo mkubwa, na uchumi wetu uweze kupaa zaidi. Changamoto ziko nyingi, mimi nitazungumzia mbili kubwa. Changamoto ya kwanza inatokana na maendeleo makubwa ya elimu katika nchi hii. Kwa sababu ya uwekezaji ambao umekuwepo kwenye sekta ya elimu kwa miaka mingi, idadi ya vijana wanaoingia vyuo vikuu ni wengi, na hata nafasi wakati mwingine zilizoko kwenye vyuo vya elimu ya juu hazitoshi, na kwa sababu hiyo wanaohitimu ni wengi, lakini bado soko letu la ajira sio kubwa kiasi cha kuwachukua wote hao wakaajiriwe. Kama tunatumia tafsiri ya mtu kuajiriwa kwenye formal employment. Kwa hiyo kazi tulionayo leo tunapotaka kuunganisha fikra zetu hapa, na sisi wote kama wadau wa elimu ya juu, ni kwa namna gani, lazima tujiulize swali kwa umoja wetu, ni kwa namna gani tutaongeza idadi ya ajira? Hilo ni swali la kwanza. Kila mmoja ana sehemu ya kuchangia kwenye eneo hilo. Lakini ya pili, kwa umoja wetu kama vyuo, kama serikali, kama sekta binafsi, kama wanafunzi, kama wazazi, tunawatayarishaje? Tunashirikiana vipi katika kuwatayarisha wa vijana wakiwa vyuoni ili wakitoka wawe tayari na uwezo wa kuzalisha ajira? Tujikite huko. Tukipanua notion ya kwamba wataajiriwa, nafasi za ajira hazipo, nafikiri tutakuwa tuzingatii tunachotaka kukifanya. Tungetamani kama kila muhitimu aidha aweze kuajiriwa au atengeneze ajira kwa ajili yake na wale ambao aliwaacha huko kijijini hawakupata fursa ya kuingia chuo kikuu. Hiyo ndio inaleta tofauti, na hii ni dhana pana na ngumu, lakini tuko hapa kwa ajili ya hiyo. Sasa niseme, vyuo vikuu Na taasisi za elimu ya juu ni sehemu ya jamii hii. Maswali haya tunayoulizana hapa ambayo wananchi wanazungumza kila siku, na sisi tukirudi kwenye jamii zetu tunayazungumza. Kwa hiyo tunayafahamu. Kwa hiyo yanapozungumzwa hatushituki, kwa sababu ni sehemu ya majadiliano yetu ya kila siku. Na tunawashukuru watu wengi wanatuuliza maswali haya kwamba vijana mnaotoa hawaajiriwi, sasa mnafanya kazi gani? Na sisi tunauliza, na wewe unafanya kazi gani ili vijana waajirike? Linakuwa swali gumu. Ukianza kuuliza swali hilo unakuta hakuna naye kuuliza swali la pili. Tunachokifanya ni kwamba taasisi zimejua hilo na zinafanya initiatives mbalimbali za kuhakikisha kwamba vijana hawa kwanza wanapata stadi za kuwa wajasiriamali. Lakini pili, wanafundishwa namna ya kukabili soko la ajira. Soko la ajira la kisasa linataka watu wanaojiamini, watu wanaoweza kujieleza. Linataka watu wanaotumia mtandao vizuri. Linataka watu waadilifu pia na watu ambao wanawajibika. Linataka watu ambao wanaweza kujenga uhusiano na watu wengine. Na kwa hiyo kwenye vyuo vyetu siku hizi, kama mmefuatilia kwenye maonyesho ya Sabasaba Nane Nane, utakuta vijana wako pale wakieleza vitu wanavyovifanya. Nitatoa mfano wa Chuo Kikuu Mzumbe. Sisi tumeanzisha kitu tunaita kambi ya wajasiriamali ambayo kila mwaka tunaitekeleza. Na kambi ya wajasiriamali tunatoa fursa kwa vijana kutoa mawazo yao ambayo wanadhani watayafanya wakimaliza chuo. Na tunaona mwamko ni mkubwa sana. Na nikizungumza na vijana wengi, wengi hawazungumzi sana habari ya kwenda kuajiriwa. Wanazungumza sana habari ya kwenda kujiajiri, habari ya kuzalisha, habari ya wao wenyewe kujitegemea. Kwa hiyo na mnaona vyuo vingi ukisikia kwenye mtandao siku hizi unaona kila taasisi inazungumza vijana wanafanya shughuli hii, wanafanya shughuli hii. Kwa hiyo mimi nadhani tunakoenda ni kuzuri, kwa sababu vijana wenyewe wanajua wanachokihitaji. Kazi yetu kwa pamoja ni kuwawezesha ili waweze kujiajiri.